Inafika wakati unaota ndoto inayofanana kwamba biashara hiyo yani imekutesa, imekusumbua, mfano labda imekusumbua, au mfano umekutana na mazingira magumu, unajikuta unakiri, mimi biashara bwana siiwezi. Katika ulimwengu wa roho huiwezi kweli, huiwezi, huiwezi, tayari ulishafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, anatumia ndoto. Unaweza ukakiri kwenye ndoto ya kwamba wewe huwezi, na kweli huwezi. Hiyo ni adui. Kumbuka kwenye ndoto nilisema kuna ndoto za shetani na ndoto za Mungu. Kumbuka hilo neno. Kwa hiyo adui anaweza akaja kwenye ndoto ukajikuta umefuta kile ulichokiomba. Kwa mfano alivyokuwa anajaribu kunilazimisha, mtu ananilazimisha kabisa nikiri kinyume ya kile nilichokiona, kinyume kabisa, lakini kinywa changu kikawa hakifunguki, lakini mtu mwingine ananilazimisha, nikajikuta nimetoka. Na ndipo Bwana akaanza kunifundisha. Watu wengi wana tabia ya kufuta. Jambo la pili, ya kwanza nimesema ndoto, maana yake unafuta katika roho. Kumbuka umejibiwa katika roho. Kwa hiyo adui anajaribu kukulazimisha ufute tena katika roho, yaani uyaondoe juu kwa juu. Yalitakiwa kutokea kesho, leo umeyaondoa juu kwa juu.